Shilingi 200,000.
Sasa tumuite mheshimiwa aliyekuwa gavana wa sehemu hii, Samuel Tunai.
Your Excellency, Deputy President of the Republic of Kenya, natambua kanisa wote, viongozi wa kanisa wakiwa hapa, gavana wa kaunti yetu Mheshimiwa Ntutu, wabunge wote wakiongozwa na mbunge wa area na Wakristo, naomba tusalimiane. Meisisi Yesu. God is good all the time. Asante sana. Kidogo tu rafiki yangu leader wa majority Ichung'wah, najua Your Excellency the Deputy President, saa zingine sehemu hii yetu kuna uizi wa ng'ombe zamani, na hii ng'ombe ilikuwa inaibwa hapa, ilikuwa inaenda inauziwa Mheshimiwa Ichung'wah, ndiye alikuwa anachinja hizo ng'ombe. Kwa hivyo tene ndio oltung'ani oyaki nkishu tene, hebu tufuate yeye alipe, kwa sababu yeye ndiye alikuwa hiyo ng'ombe ilikuwa inaenda kwake. Your Excellency the Deputy President, leo ni siku ya Jumapili na Biblia inatuambia tufanye kazi siku sita na siku ya saba tuje tuwache kazi zote tumuombe Mungu. Mimi nashukuru sana Your Excellency, wewe ukiwa Deputy President pamoja na Rais, kwa sababu serikali yetu ya Kenya Kwanza ni serikali ambaye imeweka Mwenyezi Mungu mbele kwa kazi zingine zote. Na hiyo ndio sababu naona ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuthreaten serikali ya William Ruto na wewe ukiwa Deputy President, kwa sababu hii serikali ni serikali ambayo inajua Mwenyezi Mungu. Kila Jumapili umefunza viongozi wengine wote ya kwamba tuache kazi zote tuje tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Your Excellency, tunakushukuru sana vile umeweza kupata nafasi kupitia rafiki wetu hapa, rafiki wetu Farouk Kibet, ambaye ndio ameweza kupanga hii maneno yote na kualika wewe na sisi wote tuje tujenge kazi ya Mwenyezi Mungu. Your Excellency, najua ya kwamba wewe umekuwa baraka kubwa sana kwa nchi yetu na kwa rais wetu ukimsaidia. Na vile viongozi wengine wamesema, tangu siku hiyo ulikuja pale Nkararo na ukaambia watu ya kwamba hautarudi huko tena, wajaribu tena kufurushana. Tunakushukuru kwa sababu tangu siku hiyo watu sasa wanaishi kwa amani katika hiyo mipaka. Tunakushukuru sana. Your Excellency, mimi sitakuwa na mengi siku hiyo. Lomaasai kietuo ake duo esiai ya kanisa name nejia. Me naduo kietuo. Na kejo Biblia kuna there is time for everything. Mee kelotu sinye erishata naji nkulie baa na ikiponu tadi ajo aname nejia. Mayiolo tadi ajo eton ara ake Magaria nanopa. Aname nejia. Neton ake ashukunye sinanu ake duo naa ajing atua ntae aname nejia. Kake ore duo taata naa esiai ya kanisa. Kwa hivyo hata mimi nataka tu nisema asanti, tumekuja kusaidia kanisa na Your Excellency, vile tulikuomba ruhusa pale, mimi na Farouk na Ichung'wah, kuna functions zingine tunaenda. Kwa hivyo hata mimi naomba nitoe mchango wangu, na mimi pia nimetoa 500,000.
Hii kanisa iko na baraka, iko na baraka, hakuna baraka. Sasa mama ya kaunti amenituma na shilingi.